Tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani tarehe 19 Machi 2021. Miezi 6 hii haikuwa miepesi, maana kama mnavyofahamu awamu ya sita iliingia madarakani katika mazingira ya kipekee sana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, ingawa mimi nilikuwa makamu wake wa rais na wengine tuliokuwepo serikalini, lakini ukweli ni kwamba hatukuwa tumejiandaa na lile. Zaidi ya hapo, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi mahiri na jasiri. Hivyo basi si rahisi kuvaa viatu vyake. Viatu vyake bado ni vikubwa kwangu. Kama hiyo haitoshi, mtakumbuka wakati nimekabidhiwa dhamana ya kuongoza taifa letu, wimbi la pili la korona nalo ndio lilikuwa limeanza kushika kasi. Hivyo hatukujua tuanzie wapi. Hii ndio sababu kwenye hotuba yangu ya kwanza niliyoitoa baada ya kuapishwa, niliwaomba na kuwashawishi sana Watanzania tuwe watulivu, tudumishe umoja na mshikamano na pia tuwe kitu kimoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kunielewa na kuitika wito nilioutoa, na hatimaye tukaweza kuvuka salama kwenye kipindi kile kigumu, huku taifa letu likibaki salama na imara. Kwa hakika Watanzania tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza sisi wenyewe kwa kuvuka mtihani huu salama. Sio mataifa mengi yangeweza kuvuka jinsi tulivyovuka. Wapo wenzetu wengi ambao wangeshindwa na kuingia kwenye machafuko, lakini sisi tumeweza kushinda mtihani huu. Hivyo basi nawapongeza sana Watanzania wenzangu kwa utulivu tunaouonesha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kutokana na utulivu huo, umoja na mshikamano tuliouonesha, serikali imeweza kutimiza majukumu yake vizuri na kuweza kupata mafanikio mengi makubwa ambayo naomba nitumie fursa hii kuyataja kwa uchache. Kwanza ni suala la amani na usalama. Kama nilivyoshasema kwamba amani na usalama ndio msingi mkuu wa maendeleo ya taifa lolote, nasi tumefanikiwa kuenzi amani na usalama wetu nchini. Hivyo nafarijika kuona kuwa kwenye kipindi cha miezi 6 iliyopita tumeweza kudumisha amani na usalama. Hivyo basi nivishukuru sana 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 vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayoifanya. Aidha, nawashukuru Watanzania wote kwa kuendeleza utamaduni wetu wa kudumisha amani. Vile vile nawashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuliombea na kuliweka taifa letu mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana viongozi wa dini. Mbali na